Mwana Hasbilioni, hii vita sijui tuiiteje by the way. Nadhani wewe kwa sababu pia uko na mimi utakuwa ni miongoni mwa watu ambao mtatupa jibu, yaani kwa njia ya comment section mtatuambia inabidi hii tuiiteje. Moja ya story nzito kidogo ni story ya Paula na Kajala, lakini pia story ya Rayvanny na Harmonize. Unaambiwa kwenye mitandao yao ya kijamii ni hatari. Tunatambua kwamba Harmonize ali unfollow familia yake ya zamani ya WCB karibia wote kama sio wote, lakini pia tunatambua kwamba na watu wa WCB pia walio wengi walim-unfollow vile vile Harmonize, wengine wakampiga na block vile vile. Lakini unaambiwa hapa katikati tuliona Harmonize mara baada ya kuweza kumteka Kajala, wakawa wapenzi, wakaishi, wakapika, wakapakua. Baadaye kilichojitokeza ni kwamba Harmonize na Kajala wakawa marafiki, lakini baadaye pia Kajala akablock wote ambao walikuwa wanampinga Harmonize, na baadaye mambo yakatindiganya, akamblock pia Harmonize na akaenda aka unblock wale wengine ambao walikuwa wanampinga Harmonize, kikawa kitu kimoja. Leo hii Paula alichomfanyia mamake ni noma na niko tayari kabisa kuisogeza hii story kama ambavyo nimeweza kuipokea, na najua pia na wewe uko tayari kuweza kuipokea kama ambavyo pia mimi ninaisogeza kwako. Cha kufanya mwana Hasbilioni, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye hii story kwa undani zaidi. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Unaambiwa kinachoendelea mjini Instagram ni vurungati kati ya mama pamoja na mtoto. Tunajua kwamba Paula amekuwa na ukaribu sana na Rayvanny na amekuwa akimsupport sana Rayvanny, na wengi wanasema kwa kwenda mbali zaidi ya kusema kuwa hawa ni wapenzi, yani ni watu ambao wapo kwenye huba ya pamoja. Lakini pia tunatambua kwamba sasa hivi Kajala amemfollow Harmonize na Harmonize pia amemfollow Kajala. Kwa kifupi, urafiki inasemekana umerudi kama zamani kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Issue inakuja kati ya Paula pamoja na Harmonize. Inatambulika kwamba Paula na Harmonize pia haziko sawa kutokana na tetesi zile ambazo tulipewa kipindi cha nyuma cha yale ambayo yalijitokeza kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Sasa kilichojitokeza ni kwamba Paula kwanza amemunfollow mamake mzazi, namzungumzia Kajala, akampiga na block pia. Kwa hiyo mamake hana uwezo wa kuona, wa kutuma message wala wa kuandika chochote kwa ajili ya Paula, na Paula kakiona kupitia mtandao wa Instagram. Achilia mbali hayo, Paula naye pia akafanya hivyo hivyo na mamake akafanya pia hivyo hivyo. Kwa upande wa Kajala amemblock pia Paula, akamunfollow vile vile. Sasa watu wanajiuliza ni kwamba Paula yuko na Rayvanny kule alipo, kwa sababu Rayvanny hayupo Tanzania ama vipi? Kwa upande wa mamake yuko na Harmonize kwa hapa TZ. Kwa hiyo ndo kuna mgawanyiko fulani umetengenezwa. Maswali yamekuwa ni mengi sana, watu wanajiuliza vitu vingi, lakini vurugati lilivyo ni kwamba Paula amemunfollow mamake mzazi na mamake mzazi pia akamunfollow Paula, na kilichojitokeza ni story. Hivyo mimi kazi yangu kwa sababu ni kuendelea kukusogezea story nyingi ambazo nakuwa nazo kwa sasa, acha nikuache tu na story ambayo ni ya namna ambavyo Harmonize pamoja na Tundaman wametengeneza wimbo wao wa Badman ili uweze kutambua karibia kila kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yao. Endelea kwa sehemu ya Hasbilioni kwa ajili pia kuendelea kuzipokea update ambazo nakuwa nimezileta kwa ajili yako.
Mimi nadhani Tunda kashamaliza.
Kashamaliza.
Mimi nadhani Harmonize haigizi mkubwa. Unajua kuna vijana wetu wengine wakishafika hatua ile. Sababu sisi watu tumetoka kwenye umaskini tunajuana. Kama mimi Chambuso tunajuana nao, tunajuana na vijana wengi tangu tuko kule, tangu tunapanda daladala. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ukutana naye unaona huyu ndo kaniona leo au kitu gani? Unajua mpaka mwenyewe roho yako inakuuma, huyu jamaa kaniona leo au kitu gani?
Anazingua.
Maana wewe unaweza kumfuata, hivi mwanangu, poa poa bro. Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi nadhani jamaa sijakutana naye miaka mingi, unaweza, lakini nilipokutana naye kama tulikutana jana.
Okay.
Na hata Tunda alishangaa, ah, huyu jamaa mbona yuko hivi, mbona yuko charming sana nini, nikapitiliza ule furaha imepitiliza, unajua kitu kama chake.
Alichukua kitu kama chake.
Ndio maana hata Tunda ameongelea vizuri. Kwa hiyo sisi tumshukuru kama management ya Tunda, tunamshukuru sana Harmonize kwa hiki alichofanya kwetu sisi, kwa sababu hatujamlipa chochote, lakini ameweza kufanya video, kufanya audio pasipo kuuliza hata hela ya vocha. Jamani mimi nafanya hiki jamani, kuna hela umeme kwa studio, hajauliza chochote.
No.
Kwenye video hajauliza chochote, kaja na nauli yake, kaondoka na nauli yake, na isitoshe yeye ndo alitoa hela nyingine ya video, yeye ndo kajazia.
Alisupport.
Yeah. Yeye ndo kajazia. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Mungu amjalie. Yep.
Mwana Hasbidio ni straight kutokea ofisini ambapo unaambiwa Tundaman amekuwa akifanya kazi nzuri kama ambavyo umeweza kuona, na nimepata nafasi ya kuweza kukutana na manager ambaye amepambania karibia kila kitu mpaka inakuja inatoka ngoma ambayo tunaona ina trend Tanzania nafasi ya kwanza na sehemu zingine. Chambuso my brother, mambo vipi?
Ah, fresh ndugu yangu.
Ndugu yangu, naona uso unang'aa.
Uso unang'aa sababu ukifanya kazi ukiona inaenda vizuri lazima uso ung'ae kaka.
Yeah. Bwana.
Yeah.
Wewe unasahau kidogo hata machungu kwa namna moja ama nyingine hivi.
Hakuna machungu.
Machungu yale ya kupambana kuhakikisha kwamba ngoma inakuwa ngoma.
Unajua unapoanza unapambana, lakini inapotoka afu inafanya vizuri kweli unasahau machungu.
Yeah. Mimi kwanza niupongeze. Najua umegombana sana na Tunda kuhakikisha kwamba hii ngoma inatoka.
Asante sana bwana.
Ilikuwa ulikupata ugumu gani kuhakikisha kwamba hii ngoma inakuwa ni project kama ambavyo tumeiona?
Ugumu ni kumuelewesha Tunda kwamba inabidi tufanye hivi sio vile. Unajua Tunda ni mwanamuziki mkubwa, lakini kidogo ambaye alipita miaka mingi.
Yeah.
Kwa hiyo ili kurudi lazima tumlazimishe Tunda sasa hii muziki unatakiwa ufanye vitu hivi na hivi na hivi na hivi.
Apite kwa hii.
Kwa hiyo ilikuwa kidogo kuna ugumu, lakini uzuri captain ni mtu wa kuelewa.
Sawa sawa.
Ukimwambia kitu kibishana sasa hivi baadaye, ah, poa basi meneja tufanye hivyo hivyo.
Nimeona mpaka Harmonize ameandika ujumbe mrefu kidogo kumsifia kwamba Captain, tunauona ule uwezo ni tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanafikiria. Ngoma anapita kama vile ni kijana wa jana tu.
Yeah, kwa sababu unajua wanamuziki wengi wakubwa sometimes kuelekezwa hawataki. Ukimwelekeza mtu na wewe mdogo wangu, mimi muziki nimefanya miaka mingi.
Yeah, sure.
Sababu hata hivyo mameneja wa Tunda wote ni wadogo.
Yeah, nimeona.
Ukiniacha mimi, kuna Walter, kuna meneja Steve, ni wadogo zaidi kuliko hata mimi.
Yeah, nimeona.
Kwa hiyo Tunda kuwasikiliza vijana wadogo ni changamoto pia.
Na kwa mwanzoni wakati mnaiandaa hii project, kwanza ningetamani kufahamu project wakati inakuja idea kusema inabidi tutengeneze kitu kinaitwa Badman Hatari, ulipata ugumu gani kuja na hii idea ama Tunda wakati anaileta hii idea, kwa sababu ni kama idea fulani imekaa kigangster, afu kiangalia Tunda ana upole ndani yake.
Unajua Tunda mpole, lakini kimaisha ya kawaida aliona mbona watu mimi wananichukulia poa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Siku nitafuta idea fulani mtu ambayo ataona
HBTV, HBTV.